Na mtazamaji, hali imeweza kudhoofika zaidi katika barabara kuu ya Waiyaki Way, na kwa sasa hivi basi kuna wasafiri ambao walijaribu kufika katikati mwa jiji la Nairobi, lakini wakapewa taarifa kwamba gari zao haziwezi zikaingia pale. Na kwa sasa hivi basi nimeweza kuungana na mmoja wa wasafiri ambaye alikuwa ametoka sehemu za kule nje, ametaka kufika katikati mwa jiji la Nairobi, lakini hajaweza kufika. Ningependa nipate maoni yake, nijue ni vipi na anahisi vipi kulingana na maandamano ama tahadhari ya Sabasaba siku hii ya leo. Mambo vipi kaka?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa. Mi nitaanza kusalimia Ruto penye yako. Ruto, pokea salamu kutoka kwa Gen Zs. Hiyo ni haki yako kwa sababu wewe ndio uliitaka. Pokea na mikono mbili. Kwa majina na nitajiita kwa jina yangu ya kitaani ambayo ni Sean. Najulikana sana. Mi ni mkazi wa Nairobi. Wiki iliyopita tuliweza kusafiri kwenda Kampala kwa shughuli shughuli. Sasa tulisafiri jana, tulianza safari jana kutoka Kampala, jana saa 10, tukiwa na matumaini kuwa tutaweza kufika Nairobi kabla ya machweo, ambapo tulijua kuwa watafunga barabara kwa sababu serikali ya saa hii badala ifanye kazi pamoja na Gen Z inaogopa Gen Z. Sasa tulifika hapa, nimesafiri na hii basi, hii Simba. Tulifika huko tukaambiwa tuwezi pita, tukarudi. Nakumbuka hapo ndani tuko na watu wengi wenye pia wanafanya kazi, watu walikuwa wanaenda ili wafanye kazi zao. Mi nasikitika sana na nchi yetu, mi ni Mkenya, nasikitika sana kwa sababu serikali kwa sasa haisikizi wananchi, ambapo wanaita, mi nakumbuka wakati rais wetu ama rais wa Kenya, kwa sababu mi kwa sasa sina rais, rais wa Kenya, wakati ambapo alikuwa anafanya kampeni alikuwa anasema itakuwa bottom up, na kwa kweli naona bottom up, watu wanajua bottom up. Our president of Kenya, just style up and listen to the people of Kenya. Listen to the voices of the youth. We are the leaders of tomorrow. We are the Kenya of tomorrow. We are just passing by. I think we uko karibu kuenda. Sijui kama utaenda na hiyo slogan ya one term. Lakini dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hivyo sijui unaona dalili gani, sijui unaona hiyo dalili ya one term ama unaona two term ama uta change constitution ikuwe 10 term, sijui. Lakini tafadhali sikiza Wakenya na utekeleze matakwa yao. And people will be so happy with the government. People will be peaceful because hakuna mwenye anataka kuharibu Kenya. Na nilifurahia hapa nyuma kuna mwanasiasa alisema tusichome Kenya, Kenya ni yetu. Kwa hivyo sasa tafadhali tusikize, Kenya ni yetu sote, usikize Gen Z, usikize pia wazazi wao, usiue watoto wa wenyewe. Hao polisi pia mwaregulate, wanapiga vijana bure, sijui ni kwa nini. Nimekuwa na stream live naona kuna baba amepigwa bure kwa sababu amebeba mteja na yeye ni mtu wa pikipiki. Kenya we have democracy. Msiturudishe kwa enzi za wakoloni. Even though hatukukuwa hapo lakini tumesoma. Tumesoma kuhusu hiyo. Msiturudishe huko ambapo ati chenye mnataka ndo chenye ikue. Ni hayo tu, mimi nashukuru. Nashukuru Mungu.
Na kaka, kabla uende, kuna yule ambaye ako nyumbani pale na anatazama hii video, ungependa kumwambia nini? Labda hajapata nafasi ya kujiunga na wenzake katika maandamano ya siku hii ya leo ama tahadhari ya Sabasaba siku hii ya leo, ungependa kumfahamisha nini?
Kwanza nasikitika zaidi kwa sababu mimi nilikuwa kwa safari ya kutoka Kampala kuelekea Nairobi. Mama yangu mzazi alikuwa kwa safari ya kutoka Vihiga kuelekea Nairobi usiku moja. Yeye wameweza kugwama pale Naivasha. Yeye alitumia gari tofauti na mimi kwa sababu yeye alitoka Vihiga hapa Kenya, mimi nimetoka Kampala. Kwa hivyo pia haijafika nyumbani. Kumbuka tuko na ndugu wadogo wako nyumbani na kwa sasa hakuna baba nyumbani. Baba yupo lakini najua ameenda kazini. Mama amegwama kwenye kituo cha basi, mimi ndio nimegwama barabarani. Nasikitika. Ruto, you are supposed to style up. Let this nation style up. Let the police style up. We need peace so that we can avoid such inconvenience. Those ones who are still at home, mimi naweza sema we have a right to demonstrate. Kama uko nyumbani wewe toka, have a peaceful demonstration. Don't loot, but you have a right to demonstrate, to express your right, your freedom. We've got a freedom of expression.
Get out, toka nje, express your feelings. Serikali tusikize. Uchumi sahii ni mbaya. Mi hata naona pia hizi pesa zenye Ruto alileta atoe, aturudishie zile pesa za kitambo zilikuwa na value. Sahii nikishika 1000 ni kama one bob. Tafadhali let us change Kenya by listening to us. Ndio. Kama uko nyumbani we toka andamana, ni haki yako. Toka andamana, serikali ione tunaumia sote. Unajua kuna watu wengine wanagoma kwa nyumba, wanateta wanateta, na mazuri akija pia watafurahia. Polisi wenye wanapiga watu, mnapiga watu na pia nyinyi hii haki yenye tunapigania inawa affect pia nyinyi. Bei ya unga ikishuka, pia familia zenyu, wazazi wenyu nyumbani, najua mko na wazazi, pia watafaidika, watoto wenyu watafaidika. Kwa hivyo msituone sisi kama maadui, sisi sote ni Wakenya.
Naam, nimeshukuru sana kaka. Mtazamaji, hayo tu ni baadhi ya maoni yake msafiri ambaye alitoka sehemu ya Rwanda ili aweze kufika siku hii ya leo katikati mwa jiji la Nairobi. Tumekita kambi katika barabara kuu ya Waiyaki Way na nitakuwa nakupa taarifa kwa jinsi ambavyo zitakuwa zinanifikia asubuhi hii ya leo. Kwako studioni.